Kwa kuhost kwa mara ya kwanza Yanga Day.
Eh,
Hongera sana msemaji. Tayari? Tayari. Semaji.
naona ndio.
Hongereni kwa tamasha zuri Young Africans ambalo mmelifanya leo hii, lakini pia kwa mara ya kwanza unachukua kipaza kama special host na kutambulisha wachoraji.
Kwanza kabla mambo ya special host, nimpongeze ndugu yangu David Peso. Umeona picha
Alikuwa anakuchora wakati unaingia.
imeingia eh? Hii picha David ametumia dakika 10 kuikamilisha. Huyu bwana hatufahamiani, hatujawahi kupiga hata story, sikuwahi kuwa na namba yake. Juzi alinitext DM, nikapiga DM nikakuta message yake, bwana, na kitu naweza kufanya, lakini yeye aliwaza kwenye content zako, maana tukio linaendelea, au amekaa somewhere jukwaani ananichora, afu baadaye ndio anipige picha. Lakini kupitia peji yake nikagundua jamaa ni mtaalamu. Nikamwambia kwa picha unaweza ukachora kwa spidi gani? Akaniambia naweza nikachora dakika 10 20. Nikamwambia pambana dakika 10 na kuingiza live kwenye entrance yangu. Akaniambia shukrani. Sikuwa nawaza kama angetoa kitu bora namna hii. Kwa bwana David, shukrani sana.
Yeah, shukran sana brother, shukran sana support yako.
Umeniheshimisha, umechora kitu kizuri, bunifu mzuri na umedeliver 100% kile ambacho nilikuwa nakifikiria.
Shukran sana brother. Yeah, asante sana. Asante sana.
Zungumza kidogo na waandishi afu nikuruhusu wewe ndio uniachie hapa.
Yeah, nakubali sana. Okay.
Shamaliza. Watu wenye akili bana, hebu tuoke kama
By the way, nashukuruni kwa upande wa maartist, hii ni experience ya kwanza kwa unajua kuperform kwa mchoraji kwenye tamasha kubwa kama hili ni kitu fulani hivi ambacho tuna feel proud wachoraji kama wachoraji. By the way, tunashukuru sana uongozi wa Yanga kwa kukubaliana na hili wazo la kwamba hata nyinyi wachoraji mnaweza mkapata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa kubwa kama hili la siku ya Yanga.
Basi.
By the way, nashukuru sana, asante sana.
Shukrani sana David, tutaendelea kuwasiliana.
Mnifollow David Pencil Art ndo akaunti zangu zipo hivyo.
Hiyo hawata post hiyo. Hawata post.
Uwanja wa Uhuru tumetoka kushuhudia tamasha la wananchi. Jana ilikuwa ni Simba Day, leo ni Yanga Day na timu za Dar es Salaam zote zimepoteza matukio yao. Aliye mbele yetu sasa ni mwenye mpira wa Dar es Salaam Mzee Mbaya. Tarehe 12 tunakwenda visiwa vya Zanzibar kwenye Ngao ya Jamii, ufunguzi wa ligi msimu 26/27. Neno lako kwa Watanzania wa Dar es Salaam, lakini pia kwa Simba na Yanga ambao mashabiki wao wanakwenda Zanzibar. Karibu sana.
Awali ya yote naomba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kulikuwa na matukio yote mawili ya jana na leo. Na bahati nzuri pongeze kwanza viongozi wa vilabu vyote hivi kwa kuandaa tamasha nzuri iliyofanyika jana. Walianza Simba, leo imepata Yanga. Wapenzi wote wameangalia mechi, wameangalia timu zao na washabiki wameangalia timu zilizoandaliwa. Naamini kwa mechi ya jana walicheza Simba na leo wamecheza Yanga, mechi zote wamepoteza, lakini imekuwa ni kipindi kwa makocha kwa ajili ya kwenda kwenye ngao ambayo tunakwenda Zanzibar. Naamini kila kocha ameangalia timu yake, na sisi kama dereva kama Dar naamini mechi itakuwa nzuri. Na sisi viongozi ndio tuongoza tukiondoka hapa kuanzia kesho kutwa kwenda Zanzibar kule kuhakikisha timu zetu zinacheza vizuri na kuhakikisha jamii tunarudisha katika mkoa wa Dar es Salaam.
Asante sana. Tumeona ratiba kutoka ya michuano ya Afrika pia kwa vilabu vinne vya Tanzania, ratiba imebanana sana. Tanzania tuna AFCON msimu ujao. Kwa namna ya ushindani wa ratiba ulivyo, unaweza kushauri nini au kusema nini kwa vilabu vyetu vinne ambavyo mashindano ya kimataifa?
Ratiba imeshatoka, lazima tucheze, lazima tucheze pamoja na hapo mwakani, lakini ratiba imetoka. Kama tumekuwa ratiba timu zetu nne kutoka Tanzania lazima tupambane, tuweze kushiriki mashindano haya, na nia hasa ya TFF au nia ya Tanzania ni kufanya vizuri katika vilabu vyote vinne hivi. Kwa naamini kwa kujipanga kwa timu zote tunaenda kufanya vizuri na matokeo, kupata matokeo katika step ambazo zinapata. Watu watakie kila heri, timu zote nne zifanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mashindano ni makubwa sana barani Afrika.
Nini sijakuja kuhusu Dar es Salaam mpango wake?
Dar es Salaam tupo salama, Dar es Salaam tupo salama, ndio maana Dar es Salaam imechangamka. Tangia jana leo Dar es Salaam imechangamka na changamko inaleta kwa vilabu zetu vyote viwili ambao vimefanya tamasha kwa ya Simba wameanza jana, Yanga leo na msisahau Azam nao wapo katika maandalizi ya kwanza ligi. Kwa hiyo sisi kama Dar es Salaam tunaamini timu zetu zitafanya vizuri katika mchezo ambao tunapanga.
Shukrani, asante sana. Muda na shauri wako Tanzania.
Shukrani.
Umeona? Ile umeona ipo
Vizuri nzuri, wape muda. Wape muda, naamini watafanya vizuri.
Msemaji alikuwa mpira tu, msemaji alikuwa muda.
Kila mtu kila kitu inakuwa na wakati wake. Naamini wachezaji, walimu wamewachagua kuwafanya nao kazi, tuachie walimu watatuletea matokeo, na sisi kama watu wa mpira tunataka furaha. Hamna mtu ambaye hapendi furaha katika timu yake. Naamini wachezaji watafanya vizuri, na tunachotakia ni kupata matokeo. Naamini wamesajiliwa kwa ajili ya kupata.
Asante sana kwa mazungumzo na wewe. Tumaliza, mzee anataka kupumzika.